Dodoma na mbiwa mko tayari, karibuni sana.
Asante sana Jamal Hashim. Karibu mtazamaji wa Azam TV ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia chaneli ya UTV 108. Hapa nipo katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Gumzo kubwa hapa Jamal pamoja na mtazamaji wetu ni kwamba mjadala wa bajeti kuu ya serikali umeanza rasmi jana kwa kamati ya kudumu ya bajeti kuwasilisha maoni yake, lakini pia kambi rasmi ya upinzani kuwasilisha maoni yake na baadhi ya wabunge ambao walipata nafasi ya kutoa michango yao katika maeneo mbalimbali ambayo wameyaangalia katika bajeti kuu ya serikali ya shilingi trilioni 33.1. Hivi sasa tutaangalia pia baadhi ya maeneo ambayo yanaibuka katika mjadala huu tukiwa hapa na mbunge wa Manonga Seif Gulamali. Karibu sana Seif. Na tunashukuru kwa kuamka nawe asubuhi hii. Seif ni kati ya wabunge ambao wanatoka katika mkoa wa Tabora. Moja ya mikoa ambayo pamoja na sifa nyingine nyingi ilionazo ni shughuli za kilimo. Nilikuwa naangalia taarifa ya kamati ya bajeti ambayo iliwasilishwa jana na mwenyekiti Simbachawene George akisema kwamba alikuwa akiongelea sekta ya kilimo, na katika maneno yake wakawa wanasema kwamba kwa mujibu wa kamati ni kwamba sekta hii ya kilimo uchangiaji wake katika pato la taifa umekuwa si wa kuridhisha, na katika kipindi cha miaka 4 mfululizo imechangia wastani wa asilimia 27.7 katika pato la taifa. Wewe unatoka katika maeneo ambayo kilimo kinafanyika, tatizo liko wapi? Tunakwama wapi?
Nashukuru sana. Kwanza natoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, jimbo la Manonga, kwa maana ya sisi kama wakulima ambao tunalima sana pamba. Kwa hiyo tunalima pamba lakini pia tunalima mpunga kwa wingi sana. Kwa hiyo ni katika eneo mojawapo ambalo sisi wananchi wa Manonga tunategemea sana ni kilimo cha pamba. Na kama ambavyo ulivyozungumza juu ya sekta hii ya kilimo, na nafikiri serikali ilikuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inaboresha sekta hii, lakini bado hatujafikia katika ile kiwango ambacho kinatakiwa, na hasa ukizingatia changamoto kubwa ni masoko ya mazao yetu ambayo tunazalisha, na ukizingatia kwamba changamoto hii inachangiwa pia na bei ya kupanda na kushuka ya dunia. Kwa hiyo ikibadilika kule duniani, changamoto inakuja huku kwetu, tunaumia hasa wakulima, wazalishaji, wadau mbalimbali. Kwa hiyo inaleta changamoto moja kwa moja hata kwa serikali kuonekana kwamba haijawekeza sana, lakini wakati mwingine ni changamoto za kidunia zinaathiri pia katika maeneo yetu. Kwa hiyo moja ya changamoto kama nilivyozungumza hapo ni bei, hasa ya unaweza kukuta hata bei za mazao yetu. Kwa mfano pamba mwaka huu, kilimo chenyewe cha pamba kimehamasishwa vizuri sana. Ipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kazi kubwa iliyofanya kuhamasisha kilimo, na wananchi wameitikia sana, hasa ukizingatia jimboni kwangu pamba ilikuwa ikishuka siku hadi siku, lakini ndani ya miaka hii miwili uzalishaji wa pamba umeongezeka maradufu. Hata mwaka jana tumelima sana, mwaka huu tumepata zaidi kuliko mwaka jana. Lakini changamoto iliyopo sasa kwenye bei, na ndio maana hata masoko yamechelewa sana kufunguliwa, ama wale wadau wanunuzi wameshindwa kuingia kwenye soko kwa wakati kwa sababu ya bei ambayo kidogo ina fluctuate, inapanda na kushuka. Kwa hiyo inashindwa na wananchi pia wanakosa imani kwa sababu wanaona bei labda mwaka jana ilikuwa hivi, mwaka huu tena imeshuka mara hii. Kwa hiyo wengine wanasubiri kwanza, wanaweka mizigo yao ndani wakisubiri kwamba labda itapanda siku moja tutaingiza kwenda kuingiza sokoni. Kwa hiyo ni changamoto, na serikali itoa bei elekezi ya pamba kwa maana ya kilo inunuliwe shilingi 1200. Sasa imekuja katika maeneo yetu na baadhi inakuta wanalipwa 1000, kuna baadhi inakwenda mpaka 800, inakuja sasa kidogo inawatia pressure wananchi, wanaamua sasa warudi nyuma, wanashindwa kwenda mbele, na mpaka sasa hivi masoko ya pamba hayaja stabilize. Kwa hiyo bado kidogo tunaiomba tu serikali iingilie kwa jicho majicho matatu sio mawili, kwa maana iangalie kwa uzito wake ili kuweza ku rescue hii situation kwa muda huu. Yeah.
Tumeona hata jana baadhi ya wabunge ambao wametoa maoni yao kuhusiana na sekta ya kilimo. Wakati unaizungumzia pamba nikamkumbuka mbunge wa Sumve Ndassa, ilifikia hatua alionekana na anaongea kwa hisia sana kuhusiana na soko hili la pamba. Lakini katika mjadala huu mnatarajiwa kama wawakilishi kutoa michango yenu ama maoni hata kuielekeza serikali ifanye. Unafikiri kati ya maeneo mengi ambayo unaweza ukapendekeza, yapi maeneo muhimu mawili ambayo serikali inaweza ikayafanya katika uwekezaji kwenye sekta ya kilimo? Kwa sababu hata jana kamati ilikuwa inasema kwamba inaamini kwamba serikali ikifanya uwekezaji mzuri kwenye sekta ya kilimo itachangia kwa asilimia 40 mpaka 50. Mnafikiri maeneo gani muhimu ya kuzingatiwa hapa?
Mimi kwanza naweza nikaishauri serikali katika uwekezaji wenyewe wa kilimo chenyewe. Kwa mfano tuna maeneo sisi, kwa mfano kule kwetu tuna maeneo makubwa na mazuri ambayo tunaweza tukayaboresha kwa maana kutengeneza miundombinu ya kuzalisha zaidi. Kwa mfano tunaweza tukatengeneza zile mabwawa au tukachimba mabwawa makubwa ambayo yakahifadhi maji mengi, kwa sababu tuna maji mengi, tuna mvua tunapata. Okay, mvua maji hayo yanaenda wapi? Maji mwisho wa siku maji yanapotea mengi ambayo yanaingia kwenye majaruba, yanaingia kwenye mashamba, alafu then yanapotea. Lakini tungeweza kuchimba mabwawa makubwa ambayo yale mabwawa katika kipindi hichi cha masika yakawa yanahifadhi yale maji. Maana yake tuna uwezo wa kulima mara mbili kwa mwaka, kwa msimu.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mnapolima mara mbili kwa msimu uzalishaji utaongezeka maradufu. Na mnapozalisha mwingi manake mtauza sana. Na mtapouza manake lile pato litakuwepo limechangiwa katika serikali. Sio tu kuwepo na mabwawa, lakini lazima tutengeneze schemes za umwagiliaji ambazo zitaenda pamoja na hayo mabwawa. Kwa hiyo maji yatakuwa yanahifadhiwa, lakini pia schemes zile zitakuwa zinafanya kazi kwa kusupply yale maji katika maeneo yetu ya mashamba, ya mbuga zetu. Kwa mfano ukiangalia sisi kule Choma cha Nkola tuna mbuga kubwa sana ya kilimo cha mpunga. Lakini pia hata ukienda Ziba kuna mbuga kubwa sana ya kilimo cha mpunga. Ukienda Simbo na Chabuto wana mbuga kubwa sana ya kilimo cha mpunga. Lakini mwisho wa siku tunategemea tu mvua ambayo ikinyesha maji, mvua ikinyesha watu watalima, ikikata maana yake mazao yanakufa. Kwa hiyo zao linaporomoka kutokana na hali ya hewa na mazingira yenyewe. Kwa hiyo tungelikuwa na mabwawa katika hayo maeneo niliyoyataja makubwa ya kuhifadhi maji kama ambayo tunalo Mwanzugi, maana yake tungekuwa tuna uwezo wa kuzalisha mara mbili ama tatu kwa msimu. Kwa hiyo hii ingeleta hali nzuri sana katika mazao, katika sekta ya kilimo, na ingeinua pato la taifa, kwa sababu kuna maeneo katika nchi yetu wanalima mara mbili, mara tatu, mara mbili. Labda maeneo ya kanda za pwani, maeneo ya kule kanda za nyanda za juu kusini wanalima na wanajikuta kwamba hata hali ya hewa yao inawaruhusu. Hasa mazingira yale yangeenda kufanana na maeneo ya kwetu, ninaamini kabisa uzalishaji ungekuwa mara mbili ya sasa hivi ambacho tunakipata, na hii ingepelekea kukuza pato letu la taifa. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali iwekeze sana kwenye irrigation schemes, ichimbe mabwawa makubwa, itengeneze miundombinu ya kusupply maji, lakini irahisishie wananchi kupata zile huduma, lakini pia hata pembejeo warahisishie wananchi wapate kwa wakati madawa na vitu kama vile pale. Kwa hiyo hii yote vinachagiza, na pamoja na bei, manake bei ikiwa nzuri inamuencourage mkulima mwaka unaofuata alime zaidi, lakini bei ikiwa mbovu inamdiscourage, inamuona hasa nikilima hamna anachokipata. Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kuacha kulima. Anapoacha kulima anaangalia utaratibu mwingine wa kufanya kazi. Hasa akiangalia utaratibu mwingine, manake soko production ya kwenye kilimo inapungua. Ino kwa sababu watu wanakata nini? Wanakata tamaa. Kwa hiyo niombe tu serikali iwe zaidi kuwekeza kwenye mabwawa, iwekeze kwenye irrigation. Kwa hiyo itatusaidia kuongeza uzalishaji wetu, na hii itatusaidia kuwa na surplus ambayo tuna fursa ya kuuza mazao yetu katika ukanda wetu wa Afrika. Kuna nchi kama Kenya, South Sudan, kuna nchi kama Congo, kuna nchi kama Zimbabwe, kuna nchi kama Malawi wana uhaba wa chakula cha kutosha. Tuna uwezo wa kucapture hili soko, tukawa sisi ndio masupply wakubwa katika ukanda huu wa hizi nchi ambazo zinazotuzunguka, na ni fursa kama nchi yetu, na hii itatusaidia kupata foreign currency, tunapata hela tunapata dola ambazo zitatusaidia kuboost katika hazina yetu ya fedha za kigeni. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya sekta ambayo itatuingizia dola nyingi sana katika sekta ya kilimo.
Endapo uwekezaji tu utafanyika vizuri katika sekta hiyo. Maoni haya ya mbunge Seif Gulamali yanakuja wakati ambapo tumeshuhudia kwenye mjadala wa bajeti kuu ya serikali wabunge wakisema kwamba ikiwa hii ni sekta ambayo inaajiri zaidi ya watu zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania, kuna kila haja ya kufanya uwekezaji wa kuridhisha ili sekta hii ya kilimo ichangie vyema katika pato la taifa, kama ambavyo pia ametoa maoni yake hapa. Lakini moja ya mambo ambayo yanajitokeza katika mjadala wa bunge hapa jijini Dodoma ni dhahiri inaonekana kama kuna mgawanyiko wa kimawazo kati ya wabunge, na katika hili nisikie mtazamo wako Mheshimiwa Gulamali. Baadhi ya wabunge wanasema kwamba hii si bajeti ya wananchi, kumradhi. Wengine wanasema hii ni bajeti ya wananchi. Wanaosema hii si bajeti ya wananchi wanatamani kuona kwamba hela nyingi zingeelekezwa pengine kwenye huduma za jamii, kwenye sekta ya maji, kwenye kilimo kama hivyo kinavyopigiwa kelele. Wanaosema ni ya wananchi wanasema kwamba kwa sababu pamoja na kwamba inaiangalia miundombinu na sehemu kubwa imepeleka bajeti huko, hii miundombinu ndio itakayosaidia wananchi kufikia malengo yao katika shughuli za kilimo na biashara kama hivyo. Wewe unasimama wapi?
Mimi kwanza nishukuru serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Hii bajeti imelenga kurahisishia miundombinu. Unaponiambia unapojenga reli tunajenga reli, sio tu reli ya kisasa ambayo itamrahisishia mtu kusafiri kwa wakati, lakini pia atasafirisha mizigo yake. Siku za nyuma tulikuwa tunalalamika kwamba hatuna reli ambayo inaweza kurahisisha kusafirisha mizigo yetu. Kwa hiyo tunapokosa miundombinu ya kupeleka mizigo yetu kwa wakati sehemu husika, inatucheleweshea kupata kipato. Kwa hiyo unapotengeneza miundombinu, maendeleo yote duniani lazima utengeneze miundombinu. Hakuna uchumi kama miundombinu haiko vizuri. Hakuna uchumi. Huwezi kuniambia kwamba unataka kufanya biashara wakati huwezi kuchukua mzigo wako kupeleka sokoni. Hakuna reli, hakuna barabara, hakuna viwanja, hakuna ndege. Hauwezi kusema kwamba unataka kukimbia. Lazima kuwepo na miundombinu bora ya kumrahisishia mkulima aweze kufika sokoni. Kwa hiyo ujenzi wa reli ya standard gauge itaturahisishia sana hata sisi kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda badala ya kutumia.
Kumradhi kwa kukatika matangazo hayo, lakini naamini kabisa Raymond Nyamwihula akiwa na mbunge Seif Gulamali Wakijaribu kudadavua bajeti kuu ya serikali, ambapo mjadala wa bajeti hiyo umeanza tangu jana